Ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 6 2021, taasisi ya kusaidia wajane Zanzibar wameadhimisha siku ya wajane duniani. Akizungumza na Zinjibartv, mkurugenzi wa taasisi ya kusaidia wajane Bi Tabia Makame Mohamed amesema hakuna kukata tamaa katika kufanya kazi ya kutafuta haki na kuwataka kuongeza juhudi katika kuvumilia kama anavyosema.
Bado hawajatuelewa Zanzibar. Isiwe tunaanzisha hichi kitu wakaona kwamba ni kigeni. Wasome alama za nyakati. Kwa Zanzibar ni mara ya kwanza tunaadhimisha, lakini iko Afrika nzima, duniani. Rose leo anazungumza na wadau kutoka Marekani. Ila kwa leo dunia nzima inaadhimisha kutokana na COVID-19. Tunazungumza kwa mtandao, nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, mataifa yote yanaadhimisha kwa njia ya mtandao. Sasa kwa nini isiwepo Zanzibar taasisi kama hii kuwasaidia kina mama? Wewe unakaa kitako unaongea vitu ambavyo hawa shida zao huwajui. Ukitazama kila mmoja ukimwambia nipe tatizo lako utakimbia. Tuwaonee huruma wanawake wajane na watoto walionao. Tuache kuzungumza vitu ambavyo havina msingi kwa niaba ya watoto hao na wanawake wao. Wajane wana shida, wajane wana maumivu, wajane wana machungu. Ifike wakati sasa serikali kuu ya Zanzibar, ujumbe wetu ufike Mheshimiwa Waziri, na naamini kwa niaba ya makamu wa pili wa rais, ikiwa wewe ni mtu ambaye muhimu kupitia Baraza la Wawakilishi, sheria, sera, taratibu zote ambazo mwanamke anastahiki azipate, zipate ufunguzi kwa wanawake hawa, zikamilishwe mara moja. Kuna kina mama humu wamedhulumiwa, kuna wanawake humu hawapati huduma za kina baba stahiki. Leo kawa huyu, kesho kenda kwa yule, anabaki watoto anawatupa, mama hana kazi, hana ajira, anahangaika na watoto. Juzi ilikuwa na zoezi la kupima afya kwa wanawake katika mkoa wa Mjini Magharibi. Wanawake takriban 150, wengi wao wana sukari na presha kwa sababu ya maumivu ya wanaume.
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera na uratibu wa baraza la wawakilishi, Dr. Khalid Salum Hamed amesema serikali imejipanga kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu, wakina mama na vijana, ili waweze kujiajiri, sambamba na kuwataka wajane hao kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kuwataka wanaume kuacha kufanya vitendo hivyo. Amesema hayo akiwa katika maadhimisho ya wajane Zanzibar kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Amesema asiyewajibika kwa mtoto wake haswa anaoishi na mama zao walioachana, serikali itafuatilia kwa ukaribu malalamiko yanayotolewa na akina mama hao.
Na moja ya jambo muhimu sana ambalo Mheshimiwa Rais analisisitiza ni la kuwawezesha wananchi, kuwawezesha makundi mbalimbali yakiwemo wanawake na vijana. Nadhani hilo mkurugenzi unalifahamu vizuri kwamba sasa kuna jitihada za kujipanga ili kuona tunakuja kama serikali na nguvu kubwa sana ya kuwawezesha wananchi, wanawake, vijana ili waweze kujiajiri, na kwa namna hiyo yale malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba tukuze fursa za ajira na tujenge fursa za ajira 300,000 katika kipindi cha miaka 5 liweze kutimia. Serikali inafahamu kwamba wako wanaume walioacha wake zao na watoto na hawawashughulikii kulingana na sheria za nchi zilizowekwa. Kupitia maadhimisho haya siku ya wajane duniani, kwa niaba ya serikali nitoe angalizo kwa wanaume wa aina hii kwamba serikali haitowafumbia macho na haitomfumbia macho mwanamume yoyote ambaye hatawajibika kwa mtoto wake, hasa ambao wanaishi na mama zao walioachana nao, na serikali itafuatilia kwa karibu malalamiko yote yanayohusiana na masuala haya yanayotolewa na akina mama kwa wanaume watakayekuwa Wanakiuka taratibu za kisheria. Kwa wale watakaobainika na hatia, basi sheria itachukua mkondo wake.
Kwa upande wake, katibu wa mkuu wa taasisi hiyo amesema mjane ana haki ya kuthaminiwa kwani naye ni binadamu kama binadamu wengine.
Ambazo zinawakabili mama wajane moja kwa moja zinasababishwa na wanaume. Ziko ambazo zinasababishwa na wanaume, lakini ziko ambazo ni changamoto ambazo zipo naturally zinamkumba binadamu yeyote yule. Lakini kwa zile specifically zinazowakumba mama wajane ni kwamba kwa zile zinazosababishwa na wanaume, basi mimi nitoe wito kwa wanaume wenzangu kwamba tumchukulie mama mjane kama mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwetu, mtu ambaye anahitaji heshima, mtu ambaye anahitaji kulindwa kwa mujibu na matakwa ya sheria. Na tumchukulie mama mjane kama mtu ambaye ni anahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu. Kwa hiyo tutumie nafasi zetu tulizo nazo kuweza kuwasaidia kwa hali na mali mama wajane.
Baadhi ya wajane hao wamesema wamefurahishwa na taasisi hiyo kufanya maadhimisho hayo sambamba na kuwataka wajane walioko majumbani kujiunga na taasisi hiyo.
Maadhimisho ya siku ya wajane, na kwa kweli nimefurahia sana, nampongeza sana dadangu Tabia kwa kazi kubwa aliyofanya kuwaunganisha akina mama wajane kutengeneza na inaitwa nini, Zawia, Zanzibar Widows Association ya. Kwa hiyo mimi nimeshiriki kama mjane, lakini pia kama founder wa Victoria Foundation ambayo inadili na wajane, walemavu na watoto yatima. Ni shirika lisilo la kiserikali, inaitwa Victoria Foundation. Maadhimisho kwa kweli, kwa kuwa ndo anasema ndo mara yake ya kwanza, ndo mara ya kwanza kuazimisha hapa Zanzibar, kwa jinsi nilivyoyaona hata siamini kama ndo mara ya kwanza, kwa sababu yamefana sana. Nimewaona akina mama wajane, nimeona shughuli mbalimbali, vikundi ambavyo vimefanya ubunifu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo peke yake inamtolea mwanamke mjane unyonge. Anaona kumbe ninaweza nikawa sina mume, still nina jumuiya inayoniweka pamoja na wenzangu. Hakuna kitu kibaya kama kujiona uko peke yako. Lakini unapoona mko wengi inaleta faraja. Na mnapokuwa wengi, sio wengi wa kupoteza muda, wengi wa kufanya vitu vya maendeleo kama hivi. Kwa mimi nimpongeze sana Tabia kwa kuanzisha hii taasisi, na nipongeze pia serikali ya Zanzibar kwa sababu nimemsikiliza waziri ambaye amemwakilisha makamu wa rais, makamu wa pili wa rais, kwa yale aliyoongea, hotuba aliyozungumza inaonyesha kabisa kwamba serikali iko bega kwa bega katika kusapoti taasisi hii na kuwasapoti akina mama wajane, kwa sababu inajua changamoto na magumu na machungu ambayo akina mama wajane na watoto wanapitia. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali, nampongeza sana dada Tabia kwa kuanzisha hicho kitu, lakini nawapongeza na akina mama wajane kwa kukubali kupiga moyo konde na kukubali kwamba hiki kitu kipo na maisha lazima yaendelee.
Dika na jumuiya hii ya wajane, mambo mengi tu nimejifunza mbalimbali kutokana na kati ya mimi ni mmoja hapo ni mjane. Kwa hiyo bado tunaendelea na tunataarifu na wenzetu wafike kwenye taasisi hii waje wajiunge kama wenzetu.
Mjane analindwa na kupata haki zake zote za msingi na maendeleo yanayostahiki. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo, mapambano dhidi ya COVID-19, wajane wanashiriki kikamilifu. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Haitha Mohamed, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.